Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 15, 2024, siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema kasi ya kuasili watoto ya shtua. Kasi ya kuasili watoto ya shtua. Takwimu na hodi zaipa kiulizo serikali. Hiyo ni kasi ya kuasili watoto ya shtua. Takwimu na hodi zaipa kiulizo serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini miaka mitatu ya Samia aja na vituo vya afya 485 Kenya wavuka mpaka kupata somo. Lakini Askofu Shoo alia msukumo mdogo marekebisho ya sheria ya ndoa. Huyo ni Askofu Shoo alia na msukumo mdogo marekebisho ya sheria ya ndoa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa tatu kuna habari inayosema serikali yaipa majanga, yajipanga kwa majanga kemikali, nyuklia na radiolojia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema kuuza gesi bila ya mizani ni faini ni shilingi 300,000 inakuhusu. Hao ni kwa wafanyabiashara wa gesi. Wanasema kuuza gesi bila ya mizani ni faini shilingi 300,000 inakuhusu. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa sita kuna habari inayosema Simba tishio kwa binadamu wahamishwa. Simba tishio kwa binadamu wahamishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani ndani ya gazeti la Nipashe. Linaanza na habari inayosema Benchikha Al Ahly wanaoiofia Simba. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club. Benchikha sema Al Ahly wanaihofia Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini Gamondi afunguka ubingwa bara bado. Huyo ni Gamondi afunguka ubingwa bara bado. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, PSG yatenga dau juu kwa Rashford. PSG yatenga dau juu kwa Rashford. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema serikali yaondoa marufuku ya ndizi kuingizwa Zanzibar. Serikali yaondoa marufuku ya ndizi kuingizwa Zanzibar. Lakini TRA yavuna shilingi bilioni 12.6 kodi ya biashara ya kidijitali. TRA yavuna shilingi bilioni 12.6 biashara ya kodi kidigitali. Lakini AG apewa miezi 12 kurekebisha sheria ya ukomo. Huyo ni AG apewa miezi 12 kurekebisha sheria ya ukomo. Lakini maajabu ya tende faida zake kufungulia somo. Hizi ni harakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Gazeti lako la Mwananchi linakuletea maajabu ya tende na faida zake ukifungulia somo. Lakini kuna habari kubwa inayosema maradhi ya figo tishio, pombe energy drink zinavyomaliza vijana. Hayo ni maradhi ya figo. Lakini gazeti la Mwananchi linakuletea inasema maradhi ya figo tishio, pombe energy drink zinavyomaliza vijana. Lakini vijana wengi hadi 9, vijana wengi kuanzia 4 hadi 9 hufika BMH hapa ni Muhimbili kila wiki, figo zikiishiwa kufanya kazi. Madaktari waeleza sababu. Watanzania 10 kati ya 100 wana tatizo. Lakini sababu za umri wa Mtanzania kuishi kupaa, sababu za umri wa Mtanzania kuendelea kuishi zaongezeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiangazia gazeti la Majira kurasa mbele linaanza na habari inayosema CTI Samia anawapa fursa wafanyabiashara. CTI Samia anawapa fursa wafanyabiashara, yasema anakaa nao meza moja kujadiliana nao namna kutatua changamoto, yasema anataka kuona wawekezaji unaongezeka nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Kassim Majaliwa tunasema tunajiimarisha kukabiliana na majanga. Huyo ni Kassim Majaliwa asema tunajiimarisha kukabiliana na majanga. Lakini Samia azidi kupigania ukombozi wa mwanamke. Rais Samia azidi Kupigania ukombozi wa mwanamke. Lakini kuna habari inayosema safari ya kuendeleza vyanzo vipya vya umeme ya shika kasi. Hiyo ni safari ya kuendeleza vyanzo vipya vya umeme ya shika kasi. Lakini ukurasa wa 16 kuna habari inayosema aina tatu mpya za kahawa ya Tanzania zazinduliwa Japan. Aina tatu za kahawa ya Tanzania zazinduliwa Japan. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba kuendeleza ubabe leo dhidi ya Mashujaa. Simba kuendeleza ubabe leo dhidi ya Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Kibu Denis Mzamiru wapigwa faini. Kibu Denis Mzamiru wapigwa faini. Kuna nini kimewakuta? Basi tembelea gazeti la Majira kwa habari zaidi. Lakini Azam FC kocha wao walimwa faini. Azam FC na kocha wao walimwa faini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira kurasa za michezo. Lakini kwa chana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Habari Leo ya kurasa za mbele ya asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 20. Amua mkewe wiki mbili baada ya kurudiana. Amua mkewe wiki mbili baada ya kurudiana. Lakini kuna habari inayosema wanawe mbaroni tuhuma wizi uchochezi mtandaoni. Wanane mbaroni tuhuma wizi uchochezi mitandaoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini bilioni 79 kujenga vituo 621 vya polisi kata nchi nzima. Hivi ni vituo vipya vya polisi zaidi ya bilioni 79, vituo vipya zaidi ya 621 kujengwa nchi nzima. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 gazeti lako la Habari Leo. Lakini Samia atamba kuukomboa ukombozi wa wanawake kiuchumi. Huyo ni Rais Samia atamba ukombozi wa mwanamke kiuchumi, aagiza vitendo zaidi, ahimiza ushirikiano na wanaume, lakini aonya madhara ya kurekebisha maumbile. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili, Majaliwa aagiza mikakati kukabiliana na kemikali. Kassim Majaliwa aagiza mikakati kukabiliana na kemikali. Lakini ukurasa wa 4, mradi wa umeme jua megawati 150 waanza. Mradi wa umeme jua megawati 150 waanza. Kituo kuanza na umeme nchi 13. Kituo kuuza umeme nchi 13 kumradhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Uganda kutumia trilioni 2 kufundisha Kiswahili. Uganda kutumia trilioni 12, trilioni 2 kumradhi, kufundisha Kiswahili. Hiyo serikali ya Uganda sasa yajidhatiti katika ufundishaji wa Kiswahili. Zaidi ya trilioni 2 zatumika kwa ajili ya kufundishia Kiswahili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kurasa za mchezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba kuendeleza dozi ligi kuu leo. Simba kuendeleza dozi ligi kuu leo. Hiyo ni habari ya kuuliza. Je, Simba itaendeleza ubabe ya ligi kuu leo? Lakini Mudathiri ampiku Pacome tuzo za ubora Yanga. Mudathiri ampiku Pacome tuzo za ubora Yanga. Lakini Kibu na Mzamiru waadhibiwa kwa ulozi. Kibu na Mzamiru waadhibiwa kwa ulozi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la michezo kurasa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inasema Benchikha rejea aichimba mkwara Al Ahly. Huyo ni kocha wa Simba Sport Club. Benchikha rejea aichimba mkwara Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Pacome azidikete Mamelodi. Pacome azidikete Mamelodi. Lakini kuna habari inayosema kumekucha, Simba yaipora Yanga Dube. Simba yaipora Yanga Dube, yaweka fungu la maana. Ibenge naye atia mkono. Ibenge naye atia mkono. Lakini Julio aanza na Namungo. Kocha Julio wa Singida aanza na Namungo. Lakini kimataifa, Arsenal kupewa nani? Hilo ni swali la kujiuliza kwenye draw. Arsenal kupewa nani? Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Ijumaa ya leo, linaanza na habari ukurasa wa mbele, anasema mhandisi Sefu akagua ujenzi wa miradi ya barabara mkoani Iringa. Lakini kwenye namba ya 3D kukiona kuanzia leo, kwenye namba za 3D kukiona kuanzia leo, Rais Samia ataka fursa za kiuchumi kwa wanawake. Rais Samia ataka fursa za kiuchumi kwa wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele. Lakini Kassim Majaliwa, serikali inaendelea kuimarisha usalama wa nchi. Kassim Majaliwa asema serikali inaendelea kuimarisha usalama wa nchi. Lakini Dr. Biteko awaagiza watendaji serikali kuweka umeme wa jua maofisini. Dr. Biteko awaagiza watendaji serikalini Kuweka umeme wa jua maofisini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Al Hilal Simba zatuma maombi kumnunua Dube. Al Hilal na Simba zatuma maombi kumnunua Dube. Lakini Aziz Ki aipa Yanga ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Geita. Lakini kuacha kwa Dickson Job timu ya taifa yazua gumzo mitandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema programu ya BBT yaanza kuneemesha wakulima wa pamba. Lakini Biteko awaagiza TANESCO REA kupeleka umeme wananchi kwa haraka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia ataka wanawake kutimiza malengo kwa vitendo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye mchezo, gazeti la Wamachinga linaandika Benchikha Simba dhidi ya Al Ahly ni mchezo wa kisasi. Huyo ni Benchikha asema Simba dhidi ya Al Ahly ni mchezo wa kisasi. Lakini Gadiel Michael azidi kutamba Afrika Kusini. Gadiel Michael azidi kutamba Afrika Kusini. Yanga yaichapa Geita 1-0 kwa taabu sana. Lakini Simba Al Hilali ya Sudani yajitosa kwa Dube. Ni Simba na dhidi ya Al Hilali yajitosa kwa Dube. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Taifa Huru na lenyewe linaanza na habari inayosema aina tatu mpya ya kahawa ya Tanzania yazinduliwa Japan. Lakini safari ya kuendeleza vyanzo vipya vya umeme yashika kasi. Lakini bilioni 79 kujenga vituo vya polisi kata nchi nzima. Bilioni 79 vituo vya kujenga vituo vya polisi kata nchi nzima. Hiyo ni jeshi la polisi la kumbukwa sasa kila kata kituo kipya cha kisasa. Ni bilioni zaidi ya 79 zatumika kujenga vituo kata. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti ya Tanzania Yetu linaanza na habari inayosema mhandisi Sefu aongoza kamati ya mradi wa rais kukagua ujenzi wa barabara Iringa. Lakini serikali kuhakikisha usalama wa nchi, huyo ni Kassim Majaliwa. Dr. Biteko, tuache mazoezi kwenye kazi. Tuache mazoea kwenye kazi, kumradhi. Huyo ni Dr. Biteko asema tuache mazoea kwenye kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika Aziz Ki aibeba Yanga kuiua Geita goli 1-0. Aziz Ki aibeba Yanga kuiua Geita goli 1-0. Lakini kimataifa, Chelsea kumuuza Lukaku na wenzake. Chelsea kumuuza Lukaku na wenzake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu kurasa za michezo. Na gazeti la Tanzania Yetu ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.